Salamu guys, things are boiling. Lamu County Women Representative Monicah Muthoni Marubu was held and forced to flee a funeral in Muranga County after declaring her support for President William Ruto re-election. The incident occurred during the burial service of Alice Wangari Gakuya, the mother of Embakasi North Member of Parliament James Gakuya, in Makomboki. Tension erupts when Marubu used terms like Tutam and Singapore, slogans associated with President Ruto's election bid in a region currently seen as a stronghold for former Deputy President Rigathi Gachagua. Mourners disrupted her speech with loud heckling and hostility, preventing her from finishing her remarks. The situation nearly turned physical, whereby Muranga Senator John Nyutu and Nyandarua Senator John Methu intervened to assist her. Event marshals and security personnel eventually escorted her out of the venue to safety. Mind you, 2026 is just 5 days old. I'm telling you, before we reach December 2026, the political arena things will be totally different. Let's see what other Kenyans has to say about this.
Mimi kama Muthoni, mimi nawaambia mimi sio wa one term, mimi ni wa two term kwa sababu mimi Muthoni ni wa two term. Na ni wa two term. Dakika ĩmwe. No nginya njarie, I'm the only.
Ah, msiulize, wacheni aende. Wacheni aende. Wacheni aende. Lakini aambie William huku ni one term. Huku ni one term. Aambie Ruto huku ni one term.
So guys, I don't know if you are seeing the trend now. Zamani tulikuwa tunapatiwa chai on Sundays kwa kanisa. Siku hizi chai iko kwa mazishi. Hatusemi watu wakufe, but chai iko kwa mazishi. Kama umenote, chai iko kwa mazishi. So leo kulikuwa na mazishi. Mama fulani ati ametoka sijui Lamu, mimi hata simjui, nimemjua leo. Akaenda huko kwa hiyo mazishi, akaanza kusema ati yeye ni mtu wa two term. Sema kuzimia microphone. Sema karibu wampige vita. But then saa zingine kukua a lady, it helps us a lot, because if that was a man, angepigwa vita ya mwili, siwafichi. Guy, ilibidi aescortiwe na masanse mpaka kwa gari yake kwa sababu ilikuwa ikuwe mbaya. Na mimi nashangaa watu wa tutam mko wapi? Kwa sababu mtu akisema tutam karibu azimwe, mko. One term is getting realer by the day. It's getting realer by the day. Anyway, one time drain that. So kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account all.
Lamu Women Representative anaitwa Muthoni alipeleka mchezo wa two term kule Murang'a mbele ya kina Gachagua. Alikuwa anafikiri anaweza ongea mambo ya two term watu wamwangalie. Sahii my friend, kuuza our president Central ni kama kujaribu kuconvince shehe ama imam kwamba nguruwe ni tamu. Ni kama kuingia kwa nyumba ya Msomali ameshikilia dini alafu utupe mfupa ya nguruwe hapo ama utupe nguruwe mzima hapo. Utatoka hapo ukiwa hai, atakupiga vibaya sana. Ni kama kuingia msikitini na viatu, utapigwa my friend. Mambo ya two term sahii inaimbwa na Luos na Kale kidogo, juu hata kuna Wakale hawataki hii mambo ya two term and some few confused people only. Kenya mzima sahii ni one term, the entire country.
And people think it is a joke. Mama karibu apigwe, hata hakumaliza kuongea. Ni vile tu ni mwanamke, kiuksa wapigangi wanawake. Akaachwa, akatolewa kwa hiyo mkutano, akawekwa kwa gari kwenda kabisa. Two term, imba tu Nyanza kwa Luo kidogo, uende Rift Valley hapo kidogo, kwa Kale kidogo uimbe hapo, lakini huku nje kwengine one term mpaka kieleweke.
Kuna mtu alishawahi kusema ukiona mtu akisema two term lazima suspend thinking yake. And I think it is right, because tell me why an elected women representative from Lamu is crying ati Murang'a kuna barabara. Barabara gani? Ziko wapi? Sisi hatuzioni, my friend. And at the end of the day, unatoka mahali hakuna maendeleo, corruption is killing this country. And at the end of the day, unaimba two term. Whereas hamjapatiwa lami huko kwenyu, lakini huko unaimba two term. Watu wako na lami, they know better than just lami. They know they deserve more than just tarmac roads. Na wanaimba one term. Tell me why you'll come from a place with no development and still be bootlicking. It doesn't make sense. Wallahi, it doesn't make sense. I swear, huh? It doesn't make sense. Tell me why umetoka mahali hakuna maendeleo, Umekuja kutuambia hapa kuna maendeleo. Na unaimba two term. Instead of championing for development, you are championing for a man's sole interest. And you still want to convince us akili yako inafanya kazi vizuri. Because what? Okay, you people make it make sense. Help me decode it until it makes sense. Mahali umetoka hakuna lami, lakini unaimba two term. You are championing for somebody's selfish interest instead of the interest of your own people. And again, Muthoni, you are elected. Umepatia watu wa Lamu lami gapi? Umewafanyia lami ngapi? That is the question. How many tarmac roads have you given the people of Lamu? What development have you taken to Lamu? Because hapo Murang'a unasema before devolution it was the least developed place in the country. So if anything, kama kuna maendeleo huko ni women rep amefanya. That was Sabina Chege. She did a good job, by the way. She was a promising woman. I don't know what went wrong. We can't tell. Number 2, kuna governor. Wamekuwa wawili. Ndo wamefanya hiyo kazi yote umeona huko na wabunge. Mind you, Murang'a produces the best leaders. Always. Hata huwezi waona kwa ujinga ya tutam. Wako wapi? That is how Murang'a got where it is today. Na bado hata hawana maendeleo, hawajafika mahali wanaenda. The people of Murang'a will tell you, we are not yet where we want to be. Alafu sasa uhamie kwetu Kiambu na uende Lamu. Huko ndo watu wanaimba tutam na hakuna maendeleo. If you want to support Ruto, please do so using your brain. If you don't want to support him, please use your brain, engage your brain. It pays a lot.
Watu wa Murang'a kuna giza, lakini lazima niwaambie. Mi nimeishi kusikia watu wa Murang'a ati huyo mtu mnaogeaga hapo ama mnafanya stuff mnamaliziana hapo. Leo ndio nimeconfirm. Yaani mtu anasema tu tamshamchangamkia hadi